Bana Dokta, mchezo umemalizika wa robo fainali CRDB, mmekwenda nusu fainali, pengine ulikuwa ni mchezo wa aina gani siku ya leo?
Ilikuwa ni mchezo mzuri ambao kila mmoja ameufurahia. Very tactical game ambayo mwalimu Steven Barker amekuja kutuonyesha Tanzania kwamba mpira unapaswa kuwa hivi. Ndani ya michezo mitano ya mwisho Simba ameshinda michezo yote. Tumeshinda dhidi ya hawa TRA, tumeshinda dhidi ya Mashujaa Kigoma, tumeshinda dhidi ya JKT. Kwa hiyo michezo ambayo imekuwa ni mwendelezo wa ubora, na hauwezi kuwa timu bora, huwezi kushinda michezo yote mitano kama hauna timu bora. Umeangalia hata wao wanajifanya Yanga Afrika, wa timu gani bora? Sisi tumeonyesha ubora ambao tunao ndani ya pitch. Ndio maana unaona bwana mdogo Bashiru Ali anatoka kwenye benchi anakuja kufunga kwenye timu ya wakubwa. Ni mchezaji wa under 20 ambao yeye kimsingi ana miaka 18 tu Bashiru Ali. Leo ana score goli bora sana. Lakini angalia Vedatus Masinde anatoka under 20 anakuja kuonesha wanaume wakubwa na magari ya kucheza mpira kwenye eneo la defensive center back. Ismail Traore anakuja benchi, anaingia bwana mdogo miaka 17 Vedatus Masinde anaonesha uwezo. Maana ni uwekezaji ambao umefanyika na klabu ya Simba kwenye timu za vijana ambao leo unatupa matunda ya kuwa wachezaji kama Bashiru Ali, kuwa wachezaji kama Vedatus Masinde. Lakini Clatous Chota Chama ubora wake unaendelea kudhihirisha siku hadi siku. Ametoka kuscore dhidi ya Mashujaa, leo ana score dhidi ya TRA United, bonge moja la goli ambalo pasi amepata kutoka kwa Duchu Kameta. Lakini angalia Duchu Kameta, sikumbuki mara mwisho au mara ya kwanza lini kapata man of the match.
Of course, na leo pengine hii ndio inadhihirisha ubora wake.
Leo ndio mara yake ya kwanza. Yes, leo Duchu Kameta David kabisa mwamba na nusu anapata man of the match. Beki fullback namba 2 alikuwa anapanda, anashuka, anapanda, anashuka, ana overlap, anatumia inner half space kutengeneza nafasi. Leo alikuwa kama kiungo kwenye eneo la juu, kuna kutumia inner half space, amezalisha nafasi hizi mbili za magoli ambazo zimeipa Simba ushindi, na ndio maana haikuwa kazi ngumu kwa majaji kumpa man of the match leo. Kwa hiyo tunajivunia uwepo wa Duchu Kameta. Lakini angalia Yusufu Kagoma, mwanaume na nusu, muha wa Kigoma, bado anaendelea kuaminisha watu kwamba yeye haikuwa bahati mbaya Google kuiweka picha yake kwa maana halisi ya kiungo mkabaji. Yaani wewe ukienda Google pale ukiuliza maana halisi ya kiungo mkabaji, Google anakuletea picha ya Yusuf Kagoma. Umemuona? Intact defensive midfielder, typical Yusuf Kagoma kuna eneo la kubwa ana rotate. Fantastic one. Lakini muangalie Chama ambavyo amekuwa bora, mwendelezo wake Selemani Mwalimu, touch yake ya kwanza First touch.
Goli. Ino Loemba anaingia anampa Duchu anampa
Touch ya kwanza Selemani Mwalimu ana score. Tanzania hakuna mshambuliaji kama Selemani Mwalimu, hayupo.
Dokta
Tanzania hayupo mshambuliaji kama Selemani Mwalimu, hayupo Tanzania.
Dokta, nusu fainali ni dhidi ya Coastal Union.
Yes.
Na dalili inavyoonekana huenda fainali ikawa ni dabi ya Kariakoo.
Tuna sisi wenyewe tunaombea dua kwa sababu tumewakosa Zanzibar. Tumewafunga kwenye muungano bao moja ya Selemani Mwalimu. Tuliwakosa kwenye ligi Zanzibar, wakakataa goli la Selemani Mwalimu. Tukaja tukawakosa Meja Jenerali Isamuhyo dakika 14 za mwanzoni tumeshawapiga bao mbili. Kwa sababu wale jamani warozi wakaamua kumwagia mwagia maji uwanjani wakarudisha bao mbili. Tumewakosa hapo. Sisi, mimi naomba dua kwa mara ya kwanza nikutana na Yanga finali FA.
Hii CRDB. Wanacheza hao dhidi ya
Kwani mara ya kwanza kuwafunga, tushafunga finali Kigoma FA bao moja ya Tadeo Lwanga tukachukua ubingwa. Tushachukua kikombe mbele ya Yanga Afrika, sio mara ya kwanza. Kwa hiyo itakuwa ni mwendelezo. Mimi naomba Yanga waingie finali, tukutane nao finali.
Ukampasua tena.
Nikampasua tena, si size yangu. Mimi size yangu Yanga hawa TRA nawaonea.
TRA Christina alikuwa anajitamba sana.
TRA mimi nawaonea, sio size yangu. Mimi size yangu Yanga.
Christina Mwagala alikuwa anasema hakuna hata mwanaume wa daa ambaye anaweza akapata.
Tumemfunga sasa sisi wanaume wa Dar es Salaam.
Tena chuma nne.
Tumemtia gauni 4.
Bana Steve Barker ni kama huyu mwamba anaipeleka Simba nchi ya ahadi.
Steven Barker ni moja ya makocha wazuri sana ambao wameheshimisha klabu ya Simba. Steven Barker mfumo wake anaotumia mzuri, unaona jinsi ambavyo soka inatembea, mpira wa kukimbia, spidi, ile speed tunaiona, lakini unaona ile fluidity ya wachezaji, mnyumbulifu, tactical approach ya mwalimu kwenye first half na second half ni vitu viwili tofauti. Ameanza na mfumo wa 4-2-3-1 kwenye first half ambao alikuwa na force number 9. Kulikuwa hakuna namba 9. Uongo? Yes, kama hakuna force number 9, viungo walikuwa wangapi uwanjani? Viungo walikuwa wanne. Ni mfumo gani huo? Umetoka mbinguni au umetoka wapi? Huyo ndio Steven Barker ambaye anaonyesha namna gani ambavyo anaweza kuchezea mpira ambao leo anatulipa na ambao watu hawakuamini na hawakubelieve kwamba Steven Barker ni kocha sahihi wa klabu ya Simba. Second half anaingia na mfumo wa 4-2-3-1. Amebadilisha hapo. Anatupa majibu ya kufungua defense ya TRA.
Inakuwa nyepesi na inatota na inaloana na tunapata magoli ambayo yametuhakikishia kupata ushindi wa leo.
Mwamba
Ni bonga mwalimu Chobwedo. Leo Chobwedo hakutembea kabisa.
Chobwedo leo kazi ilikuwa Chobwedo.
Hakutembea kokote. Umeona ameanza kwa Duchu, kwa Nickson Kibabage. Nickson Kibabage amemzuia. Ilikuwa kazi kule, akaamua kuhama uwanja, akahamia kwa Duchu. Duchu kasumbua tena. Unaona vizuri? Kwa hiyo Nickson Kibabage amekuwa bora sana leo dhidi ya Chobwedo. Unaona vizuri? Chobwedo amekuwa imara. Kuna maeneo mengi ndio maana timu yake TRA imekuwa ikimtegemea. Sio nzuri? Lakini leo hakuwa bora sana kwenye uwanja kwa sababu alikuwa haonekani, akiwa na mpira anyang'anywa kirahisi. Kwa hiyo timu yake kama ilikuwa naikaba. Kwa hiyo leo Chobwedo ametepetwa, amechobwegwa.
Bwana, tuzungumzie ubora wa Simba ndugu yangu, mimi nimechelewa. Simba Sports Club kwa namna ambavyo tunavyoitazama inaonekana inabadilika kile inapoitwa leo. Siri ya mafanikio haswa, tuendelee kumsifia mwalimu Steven Barker ama tuendelee kuisifia commitment ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club?
Kwanza ni kumsifia mwalimu Steven Barker ambaye amekuwa ni profesa wa soka Tanzania. Hiyo moja. Ni mwalimu mzuri ambaye ameweza kuiunganisha timu kwa muda mfupi tangu amefika. Good chemistry inaonekana. Wachezaji wa dirisha dogo ambao wamekuja, unamzungumzia Clatous Chama, Libasse Gueye, Anset Yaula, Enos Liomba, Ismail Traore, wamepata muunganiko wa moja kwa moja. Unaweza kufikiri wamekaa miaka mitatu ndani ya klabu ya Simba. Unaiona pattern ya Clatous Chama na Elie Mpanzu Kibisawala. Utafikiri mapata ambao wamecheza pamoja kwa miaka mitano, kumbe ni watu ambao wamekutana dirisha dogo. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwanza ni kwa sababu ya mbinu za mwalimu, pili mental toughness ya mwalimu ambaye amebuild kwa wachezaji wake baada ya kukabidhiwa kosi ndio hiki. Kwa kwanza namsifia mwalimu Steven Barker, Selemani Mwalimu na benchi la ufundi, Selemani Matola na benchi yake ufundi zima. Pili na wachezaji ambao wanapewa, wanalishwa, wakishalishwa wanakwenda kufanya digestion kwenye uwanja, manake wanatoa kilicho bora ili kuifanya Simba kuwa bora. Wachezaji wa Simba unaona leo wanacheza kila mechi kwa jasho la damu. Wachezaji wa Simba wanapambana usiku na mchana ili kupata matokeo. Hii ndio Simba ya Sena Maziwa ambayo tulikuwa tunataka kuiona kwamba kila mechi inakuwa ni finali ili tupate matokeo. Na leo naona leo wamejitahidi kupata matokeo.
Ukiangalia Simba na kwa namna ambavyo inavyokwenda kwa sasa, Simba inaonekana kuwa ni ya tofauti pengine. Unadhani kile ambacho kimefanyika na usajili wa Simba Sports Club ndani ya dirisha dogo ndiyo mazao haya ambayo yanatokea kwa sasa?
Kwa kweli nawapongeza viongozi wa klabu ya Simba ambao wamefanikiwa kusajili wachezaji hawa ambao wametupa matokeo. Niwapongeza viongozi wa Simba kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Dirisha dogo ndio ambalo limetubeba mpaka dakika hii. Ukiangalia Singida Black Stars tunacheza na Coast Tanga, kitu tunacheza na Mtibwa ya marudiano, si ndio? Mtibwa tushamaliza.
Hauna mechi ngumu hapa.
Sina mechi ngumu. Michezo 7 iliyobakia yote nashinda.
Hiyo ndo sababu inakufanya uamini kwamba Yanga kwenye michezo yake, kwa sababu ana mechi na Azam, anaweza kumzuia.
Kabisa kabisa, kwa sababu Yanga ana mechi tatu ngumu ambazo yeye hamzisemi. Moja wapo ni Azam, anaweza katoa draw, sisi tukawa mabingwa.
Mimi natoka sasa hivi.
Si unaona vizuri? Yes, kwa hiyo ubingwa bado uko ni bichi kwa Simba na hatupaswi kukata tamaa, tutakuwa mabingwa msimu huu. No doubt.
Hawa.